Mambo vipi? Hii ni Business Battle, battle fulani la uhakika. Na leo ningependa tujifunze kuhusiana na aina 6 za uvivu ambazo zinawatesa watu wengi kushindwa kufanya michongo yao mingi sana, au sio mdau wangu wa Thejinnaz? Lakini na wewe utaniambia ni uvivu wa aina gani ambao ulikuwa unakutesa mpaka ukashindwa kufikisha au kufanya baadhi ya michongo kwa wakati kabisa. Lakini leo nimekuandalia aina 6 za uvivu ambao huwa unawatesa watu wengi sana duniani na nikazipa majina. Uvivu wa kwanza kabisa ambao huwasumbua watu wengi sana, hasa sasa hivi vijana wengi sana sana wamegeuka kuwa kina Malio kwa sababu ya kuteswa na uvivu ni hurumie. Uvivu ni hurumie ni uvivu ambao huwasumbua sana, hasa vijana sasa hivi wa kiume wengi wanateswa na uvivu ni hurumie. Huu ni uvivu ambao ni mbaya sana, ambao unaitesa sana dunia kwa sasa hivi. Ni aina ambayo ya uvivu ambayo haijawahi kutokea. Mara nyingi mtu hukaa akisubiri huruma kutoka kwa watu mbalimbali ili ndio maisha yake yaweze kwenda. Mara nyingi hawa wa uvivu ni hurumie huwa hawataki kazi yoyote zaidi ya kusubiri huruma kutoka kwa watu. Kwa lugha nyingine, uvivu huu huwa tunauita uvivu mbereko. Yaani hawa watu wa uvivu huruma huwa hawataki kazi kabisa. Unajua, unaweza ukapita maeneo kama Kinondoni na mazingira mengine, utakusana na vijana wanaumwa uvivu ni hurumie, hawataki kazi, wanasubiri wamama siku hizi wanatoka kwenye mishe zao, wao wakivaa jinsi kali wanasubiri wawahurumie ili waweze kuishi. Huo ni uvivu mbaya sana ambao unawatafuna vijana wa leo. So ni vizuri kuepuka kabisa uvivu wa aina hii. Uvivu namba 2 ni uvivu nikumbatie. Aina hii ya uvivu, hii ni aina nyingine ya uvivu ambayo pia huwasumbua watu mara nyingi. Watu hawa ni wale watu huwa wana michongo au kazi, lakini wanakuwa ni wavivu sana kuamka kwenda kwenye michongo yao. Yaani mtu anaweza akaamka saa 12, anatakiwa kazini afike labda saa 2, lakini kukiachia kitanda, anakiachia kitanda saa 1:30, kujiandaa anajiandaa mpaka saa 2, anajikuta ameshachelewa. So uvivu nikumbatie ni uvivu ambao huwavaa watu ambao wanashindwa kufanya maamuzi magumu ya kuachia kitanda, kuamka na kwenda sehemu yake ya kazi. Huwa wanaenda lakini huwa wanachelewa kwenda kwa wakati kwa sababu ya kuteswa na uvivu nikumbatie, sababu ule uvivu unakuwa umewakumbatia. Umeona bana, hii ni aina nyingine ya uvivu ambayo ni hatari pia, kwa sababu ukiwa kwenye kazi za watu unaweza kuonekana ni mtovu wa nidhamu na mwisho wa siku ukapigwa chini na kazi, kibarua kikawa kimeota nyasi. Kwa hiyo ni vizuri kuepuka uvivu nikumbatie, ukaachana nao kuukumbatia, ukaamka na kwenda kufanya shughuli zako za kila siku kwa wakati sahihi, utakuja kunishukuru baadaye. Uvivu aina ya tatu ni uvivu sumu. Huu ni uvivu mbaya sana na mara nyingi huwapata watu ambao hawapendi kufanya kazi ya aina yoyote, iwe nzuri au mbaya, alafu wakiwaona wengine wanafanya huwaona wapuuzi, na baadaye wakianza kuona mafanikio kwenye zile kazi wanazozifanya, mara nyingi watu wale wanaoteswa na uvivu sumu huwa na chuki kali sana kuwapelekea watu wale ambao wanafanya kazi zao ndogo ndogo au kazi fulani na kuanza kuonesha matokeo chanya kwenye zile kazi. Mara nyingi mfano wa watu hawa wenye uvivu sumu ni wale watu ambao hupenda kuandika komenti za matusi kwenye mitandao ya kijamii. Mara nyingi wale huteswa na uvivu sumu. Uvivu ule huwa ni uvivu ambao baadaye huambatana na hasira kali za kumwataki mtu yeyote hata kama mtu hamjui. Mara nyingi ni watu wale utawakuta Instagram wanatukana mtu yoyote yule ambaye hata hawamjui, na baadaye uvivu huu huwapelekea kuwa na msongo wa mawazo. Huo ni uvivu sumu. Huo ni uvivu namba 3. Na uvivu namba 4 ni uvivu pacha. Hii ni aina nyingine ya uvivu ambayo huwakumba watu walioko kwenye kundi au marafiki wawili, yani ni kuanzia watu wawili na kuendelea. Na mara nyingi uvivu wa aina hii huletwa na mtu mmoja katika kundi au katika marafiki, na ukishaingia uvivu huu huwakumba wote na baadaye kushindwa kufanya shughuli, hata kama walikuwa labda ni kundi la kudance au ni kundi la kuimba, wamepanga mipango yao, huwa wanaimba saa 10, lakini mmoja tu ataharibu ratiba zile pale na kujikuta wao wote wanaingiwa na uvivu. Huu uvivu tunauita uvivu pacha. Upo sana hata kwenye makundi ya muziki yaliyopo hapa nyumbani Tanzania ya Bongo Flava. Wengi Walikumbwa na uvivu pacha wakaingia kwenye starehe, mwisho wa siku wakashindwa kufanya kazi na baadaye makundi yale huwa yanakufa. Huu pia ni uvivu mbaya sana, unaweza kuambukizwa kutoka kwa rafiki mmoja kwenda kwa mwingine. Ni uvivu hatarishi sana sana. Na uvivu namba 5 huwa ni uvivu ni bague. Uvivu huu huwakumba watu ambao mara nyingi wanaumwa uvivu ni bague, huwa wao wenyewe wakishaona kwamba hawezi kufanya kitu hujitoa ile sehemu, huwa hataki hata kuonekana mazingira yale, anaingiwa na hofu na anakuwa yani hataki kuonekana mazingira yale, hataki kabisa. Wenye uvivu huwa aina hii, yani wanakuwa ni hatari, wanakimbia mbali na macho ya watu, hawataki waonekane tena, hawataki kuelekezwa, hawataki kufundishwa kitu cha aina yoyote na kujitenga mbali kabisa. Na uvivu namba 6 ni uvivu ni tawale. Huu ni uvivu mara nyingi huwa ni wa kurithi kutoka kwenye familia au ukoo wa mtu anaotokea. Ni uvivu ambao huwa ni uko ndani ya mtu, yani toka akiwa ni mdogo yeye ni mvivu tu. Uvivu ni tawale. Yani hawa watu hivi mara nyingi aina hii ya uvivu hujionesha kwenye usingizi sana, huwa wanapenda sana kulala, yani hata unaweza ukawa unapiga naye story yeye tayari kashasinzia. Huu ni uvivu ni tawale. Ni hatari pia, ni hatari sana. Ikiwa imemkumba kama mwanamke huwa inapelekea mpaka kuharibu mahusiano yake au ndoa akiwa kwenye ndoa, kwa sababu huwa wanaonekana ni wavivu na uvivu wao huwa haujifichi kabisa kabisa. Kila mtu ana aina yake ya uvivu, lakini uvivu unatofautiana kihivyo. Mdau wangu wa Thejinnaz, wewe una uvivu wa aina gani? Hebu shusha komenti yako hapo chini, au ulikuwa na uvivu wa aina gani ambao ulikupelekea labda siku moja ukachelewa michongo au ukachelewa kwenye harakati zako fulani? Shusha komenti yako hapo chini, na kama umezipenda aina hizi za uvivu na uko tayari kuziepuka, subscribe hapo akaunti yetu ya YouTube ili kusudi uwe unapata vitu vingine vizuri kutoka Thejinnaz platform. Mimi naitwa Mr. Ndeme Thejinnaz, mpaka wakati mwingine tena.